Fans, mimi nashukuru sana. Jana usiku niliona hiyo movie ya Steve. Kwanza my fans, mimi nashukuru sana, nyinyi ni watu wa maana sana kwa hii channel yangu. Continue subscribing tufikishe 3000. Mungu atakubariki zaidi. Mimi jana niliona hiyo channel ya Steve. Where for all this time wale wa mama anakula damu, where was this malaika? Where was this mtume? Na anaitwa mtume nani huyu wa Steve huyu? I will not go against her because nimeona is a she. She's a she. Matusi naye ulikula Mr. Fred, Mr. Steve, pole for that. Ulikula matusi venye ilikuwa inatakikana, na huyo mtume wako amesema hadi Friday itakuwa Mama Malindi ameisha. We need also Masai mdogo, na asipoisha venye amesema ndio utakula matusi kweli kweli, utazikula. Nimesikia huyo mtume anasema Dangula, kwani Dangula alifanya nini mbaya hadi awekewe mwendo wazimu kwa sababu hakusikia? Ni kitu gani alifanya mbaya sana? Nataka mniambie. Hata nyinyi mkiona ile movie zote venye Dangula anang'ang'ana, alifanya kitu gani mbaya kwa hao watume? Hey, please, I need an answer. Please my fans, I need an answer. Steve ameomba pale hadi mtume ameapia. By the way, Steve can be a good pastor. Steve can be a good pastor. But pastor bila imani, pastor bila belief is not a pastor. So mimi nashindwa kwa hizi mission zote, mafans wananiambia mimi niende, niende, niende. Mimi ningesaidia nini? Tumesikia tu venye kumbe ndio maana nikiambia nikuje, nikuje la nikuje la, fans nao wana push track Steve, track Steve. Sasa umeona na macho yenu. Sasa sitaki mnaniambia niende nisaidie Steve. I don't want someone telling me that. Please. Kweli tumeona mtume amekuja na tuwezi pinga hiyo. Hatuwezi pinga, sijui venye sisi so long as sisi okay, haja yetu kama fans sisi so long as huyu Mama Malindi anaweza kufa, mimi sina shida na hiyo. Mimi sina shida na hiyo. Nataka kufe. Nataka Mama Sifuna kufe. Nataka Chifa kufe. Hiyo ndio furaha, itakuwa furaha yangu. So itakuwa vizuri juu we don't want to follow one story after the other, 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 other. Venye sahii Dave ameanza kuacha wale watu wale wanamsumbua sumbua. Thank you Senior Dave. So mimi hapa nitashukuru sana. Nitashukuru sana huyu mama akikufa. But nataka kufe ile ya ukweli. Sitaki sijui venye atauliwa, but so long as akufe venye tunataka itakuwa sawa. Na mimi pia nilisema chuma ya huyu mama iko motoni. Karibu ni hapa atakufa. Na sijui atakufa na njia gani. Sisi so long as amekufa. Sasa kusema malaika ya, mtume wako anakuambia ukutane na Riaga after killing mama wa Malindi. Sasa mtakutana na yeye mfanye nini? Ah? Mtakutana na yeye mfanye nini mwenzangu? Hapo nataka jibu, mnijibu hapo. Yes, watakutana na yeye. Watakutana na yeye after killing mama Malindi, sasa watafanya nini? Mimi kuna places zingine I disagree with that mtume. I disagree with him, with her in some parts. On some parts of maneno zake sija agree na yeye. Kwa hii mission yote Dangula amehangaika. Sijaona kitu ambayo Dangula alifanya vibaya. Sijaona akitusi mtu, anafanya tu kazi yake venye inastahili.
Saa hii huyu mtume anasema Dangulo hakufuata masharti zao. Which type of masharti Dangulo hakufuata? Ama nyinyi ndio mliona hiyo masharti, sisi hatukuona. So it is a time that we need to be very, very, very serious. We should not be yani okay, let me just try to believe that huyo malaika amekuja kwa by the way, Steve can be a very, very nice pastor, but akona shida mingi sana. Hata kama unaambia usikutana na Riaga, si ongea tu na sisi, sige tu simu yetu tu watuambie tu, ama uandike tu kama client tell us that, utoe tu video hapo hapo useme tu mimi mtume wangu ameniambia nisikutane na kila mtu na mtu yoyote nisikutane nayo. Hiyo tutakuelewa, na tunataka hiyo jambo itendeke na kila kitu iende venye huyu mtume amesema, na sipoenda hiyo utakula matusi kibao. That I sure you don't know these fans. Our fans wanatusi. Nadhani hujawahi tusiwa vizuri. Mimi walinitusi mbaya sana. Hadi wengine wakasema anafanya kazi na Mama Malindi. Hadi nikashindwa, kwani huyu analeta shira yake kwangu, sienda tafuta Mama Malindi muue. Nilishangaa kabisa. Hadi nikashindwa, kwani mfano wengine anijui asimjui, ajue anaongea na nani. Siku moja utapata hapo utapiga matako bunduki. Haya, chezeni tu. Chezeni tu, cheza tu, cheza na serikali. Serikali ina mikono mirefu. So Steve, umetusiwa, we are sorry. Let me say sorry on behalf of everyone who abused you, including mimi sikukutusi. Mimi nilikwambia tu ushike simu yetu. Mimi sikukutusi bro. Mimi sikukutusi. I was just well, la, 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 la. So, wacha Steve, wale walikuwa na haraka haraka kusema oh, Dan good bread, but mimi wacha nikwambie, mimi ni I trust Riaga than everyone. Wacha tuseme tu ukweli, mimi nime trust Riaga kabisa, maana yake nimejua male Riaga amekanyaga hapo, anaweka analainisha mambo, ananyorosa mambo zinakuwa kwa line vizuri. That's why I trust Riaga than everyone kwa hii nini. I really love Riaga and I really trust him 100%. Sikudanganyi. Sikudanganyi, nasema ukweli ile ukweli iko kwa roho yangu. Na ndio nasema hapa. I trust Riaga. Sasa wacha tu, let's just believe that huyo mtume wa Steve atatenda jambo. Let's just pray for Steve, kila kitu ikuwe sawa. Isipokuwe sawa ndio nitatoa ile matusi yangu. Otherwise, continue subscribing this YouTube channel tufikishe 3K. I'm coming back with more. Usitoke online. I'm coming more with the analysis from jana niliona mtume alitumwa kule kwa hao watume usijue wanatokanga wapi. Kuna mtume alitumwa pale sijui mtume Aziz. Na mbona anaongea kama Eric? So that's why I'm coming with this analysis tujue mtume gani yule alikuwa kuna na Raf na Sichaka. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation of those issues.